TV. Nina imani ya kwamba hujambo na umekuwa na wakati mzuri sana. Tupo katika madhabahu ya CAG kwa maana Calvary Assemblies of God kutokea Nanenane Mlima wa Moto. Bila shaka jina hili si geni kabisa masikioni mwako kulisikia, lakini pia wewe unayetazama hapa pembeni yangu, huyu ndiye mtumishi mwenyewe katika madhabahu hii na ndiye mchungaji kiongozi.
Mchungaji kiongozi wa madhabahu,
Na Waswahili wanasema kwamba mtu mzima hatambulishwi. Kwa hiyo sasa kama mtu mzima hatambulishwi, basi sina shaka kwamba na mimi sihitaji niweze kumtambulisha, lakini nina imani mimi unanifahamu. Naitwa Hwen A Mwandandila, mwana diplomasia, kijana wa kale kutoka 107.7 Baraka FM Radio, lakini pia ndiye mkurugenzi wa Mwandandila TV, lakini ni kuhani na apostle kutoka NMYU International Ministry. Nimebahatika kuweza kumtembelea kwa sababu ni mtumishi mimi, lakini pia nimeona si vibaya kuja kushiriki ibada siku hii ya leo hapa, na kubwa kuliko kilichonileta ni kuelekea mlipuko wa matokeo ya nguvu za Mungu Mbeya katika maisha ya watu.
yes, wa matokeo ya nguvu za Mungu katika maisha ya watu.
Of course, ni tarehe 17, tarehe 18, tarehe 19 Mei 2024 Mbeya inakwenda kuandika historia.
Yeah.
Kunako nini sasa? Ili tufungue package ya hiki tunachokijadili, nimemwalika mtumishi wa Mungu hapa, na kama unavyoweza kuona hii ndiye madhabahu yenyewe na yeye huyu ndiye huyu hapa.
Yeah. Amen.
Na msingi wa huduma ni kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, kutoka Isaya 61 mstari wa kwanza na Luka 1 mstari wa 37.
Yeah.
Mlima wa Moto Mbeya. Mtumishi wa Mungu, ungelitamani ujitambulishe wewe au nikutambulishe mwenyewe?
Yes. Yote mema.
Basi nikukaribishe jitambulishe.
Yeah, nashukuru ndugu mtangazaji na mtumishi wa Mungu Kuhani Mwandandila. Kwa majina yangu naitwa Apostle Agano John Sanga, namtumikia Mungu chini ya neema ya kanisa la CAG Calvary Assemblies of God, na ndio mchungaji kiongozi wa madhabahu
Amen. Kwanza nikupe hongera kwa ibada ya leo.
inaitwa Amen. Asante sana.
Tunapoendelea na haya, tarehe 17, tarehe 18 na tarehe 19, kunani hasa Mbeya?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nini ambacho kipo watazamaji wetu wanatamani kuweza kufahamu wanaotufuatia kupitia Mwandandila TV?
Yeah, labda nitangulie kusema Mbeya tumependelewa na Mungu ameturidhia kututoa kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Na Mungu anapotaka akutoe kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine katika kila eneo la maisha yako, huwa Mungu analituma neno, na neno huwa linakuja kupitia mtu wa Mungu aliyembeba Mungu, aliyeandaliwa kwa majira sahihi na wakati sahihi kwa ajili ya kumtoa mtu huyo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunaona katika kitabu cha Kutoka, Mungu alipotaka kumtoa Israeli kutoka utumwani, kutoka Egypt na kwenda katika uhuru wa maisha yao, waliomba kwamba Mungu, tumechoka, si ndio, na maisha tunayoishi. Mungu akasikia maombi yao na akaona machozi yao, lakini hakushuka Mungu kama Mungu, alienda kutafuta mtu aliye tayari, mwenye moyo wa kuendana na mzigo wa kuwabeba wale watu kutoka katika Egypt kwenda katika nchi ya uhuru. Akamwandaa Musa. Kwa hata sasa hivi unapoomba Mungu nibariki katika uchumi, nitokeze neema katika ndoa, Mungu anapokujibu huwa anatumia mtu. Hasa Mungu, tulikuwa tuna maombi, Mungu ikumbuke Mbeya, nibariki kanisa. Hasa napoongelea kanisa, siongelei hili kanisa la Mlima wa Moto, naongelea kanisa la Mungu Mbeya.
Pahala pamoja.
So Mungu ameamua kumleta nabii wa Mungu kutoka Dar es Salaam aje afanyike baraka kwenye kongamano. Litakuwa kongamano la kipekee sana, halijawahi kutokea. Hivi niko naongea, yuko siku ya 4, yuko mlimani, ametoka Dar es Salaam mpaka Mkundi Morogoro, siku 5 amefunga na kuomba. Jana ndio amerudi kwa ajili ya service ya leo. Kwa mambo yatakuwa ni fire. Watu wategemee kuinuliwa, watu wategemee kubarikiwa, wategemee kumwona Bwana.
Amen. Amen.
Tusiongee mengi, waje washuhudie wenyewe. Waje washuhudie wenyewe. Yeah.
Na pengine
Amen.
Ukaniokolea muda wako pia. Watu wengi wamekuwa wakifikiri tu kwamba watumishi wa Mungu, manabii wamekuwa wakijitokeza wengi kipindi hiki, na nafikiri pia katika mazungumzo yetu jana kwa njia ya redio nilikuuliza swali kama hili, na sasa kuna maswali pembeni ya hapo kwamba why makanisa mengi ya Assemblies zimekuwa ni ngumu sana hasa kuamini katika masuala ya unabii na vitu kama hivyo.
Yeah. Wengi. Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Sasa hii naona ni kama unatufungua pia, unatupeleka katika
Yeah.
nuru mpya, katika mawimbi mapya.
Amen. Amen. Amen.
Pengine kwa nini ulifikiri hili, na ikiwa wewe ni Assemblies, na ni kwa kiasi gani ulithamini uchungu wa mateso ya kanisa la Mbeya na haikuwa sehemu nyingine
Sawa. Yeah. Yeah. Labda nitangulie kusema ukisoma katika Wakorinto, Mungu anasema pana tofauti za huduma, lakini anayetenda kazi katika hizi huduma ni Yesu. Na anasema kuna huduma ya utume, kuna manabii, kuna walimu, kuna wachungaji na wainjilisti. Na ukisoma anasema kanisa la Agano Jipya limejengwa juu ya misingi ya kitume na kinabii.
kwetu leo hii sasa?
Agano Jipya kale lilijengwa katika msingi wa kinabii, manabii walitabiri, lakini sehemu kubwa walitabiri hayakutokea, na wengine manabii walikufa wajaona yale wametabiri.
Naam.
Lakini Yesu na mitume na kanisa limezaliwa Agano Jipya limekuja kukamilisha au kuyadhihirisha yale manabii walitabiri. Kwa nini Mungu akasema hivyo? Kwamba manabii walitabiri Yesu atazaliwa, Yesu atakufa, atafufuka. Hasa mitume wamekuja kudhihirisha yale matendo makuu ya Yesu manabii walitabiri. Isaya 6:9 anatabiri, mtapewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, ataitwa mfalme wa amani. Alitabiri ila hakutokea, na kueleza sana nini atakuja kufanya, ataitwa Emmanuel. Lakini Agano Jipya Yesu amezaliwa, si ndio? Akaandaa kanisa katika msingi sasa wa kitume, na bado akaachilia neema ya kinabii. Na ndio maana akaandika kuna huduma ngapi? Tatu: mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Labda niseme hivi, kwa nini imekuwa ni vigumu sana watu kuamini katika unabii au kuamini manabii? Na imefika mahali watu mpaka wametoa kwamba hii huduma kwa sasa hivi haipo, lakini si kweli. Amen. Maandiko yanasema kati, nataka nifafanue niende kwenye jibu lako. Walipokuwa wamekutanika mitume wanaomba, nabii Agabo akaja akatabiri, na nimesema nabii ili ni Agano Jipya, akaenda akashika mshipi mwekundu wa Paulo, anasema mtu mwenye mshipi huu atakapoenda Yerusalemu atakamatwa na atafungwa. Paulo ni mtume, sijajua aliona au hakuona, lakini anayekuja kuthibitisha kinachokwenda kumtokea ni nabii Agabo.
Agano.
Alitoa nini? Unabii.
Aliprofesai mambo yasiyoonekana.
Alitabiri mambo yasiyoonekana kwa sasa, alifunua mambo yasiyoonekana kwa sasa, na akaenda kutokea. Paulo vile vile na upako wake akaenda Yerusalemu, akakamatwa, akatiwa jela kama nabii alivyofanyaje? Tabiri. Kwa hatuwezi tukapinga huduma ya kinabii, sababu nabii kazi yake nini? Nabii anachukua mambo ya Mungu analeta kwa watu. Yes, kazi ya nabii anachukua ya Mungu analeta wapi?
Ile message
Message kwamba Mungu asema. Kuhani kazi yake anabeba mahitaji ya watu anapeleka kwa Mungu kwa njia ya imani katika roho na katika neno. Ila nabii yeye moja kwa moja ni kinywa cha Mungu
communicate kati ya yeye na Mungu.
moja kwa moja. Kwa anapokuja kwako haji kusikiliza unamwambia nini, anakuja kuambia Mungu asema nini kuhusu wewe. Na ndio maana ndugu imekuwa ni vita, kwa sababu adui anaelewa, na imekuwa na makorokocho mengi huko kwa kanisa. Si ni kweli manabii wengi wa uongo wamo, lakini kama cha uongo kipo, cha ukweli kipo. Kama kuna feki, kuna original pia.
Kuna origin. Exact.
Amen.
Amen.
Kwa lazima tukubali kwamba manabii wapo.
Kwa muktadha huo, pengine sasa katika hizo siku 3 uwe ni wakati wako sasa kuwaambia watazamaji wetu wanaotazama kupitia Mwandandila TV, milioni ya watu kote duniani, Mbeya, Tanzania, barani Afrika, itarajie nini kwa siku 3?
Ya. Ya. Amen. Ya. Ya. Ya.
Lakini pia itakuwa ni nafasi yako kwa wale ambao wanatutazama kuwapatia platform zako za mitandao ya kijamii pamoja na mawasiliano kwa ajili ya kuweza kufika katika kongamano hili.
Ya. Amen. Ya. Amen. Labda nitangulie kusema hivi kwamba watarajie kumwona Mungu. The aim ya kongamano hili ni mlipuko wa matokeo ya nguvu za Mungu katika maisha ya watu. Kwa nini tumeita hivi? Na Mungu ameamua tutembee na somo hili kwamba pasipo nguvu ya Mungu hakuna udhihirisho wa aina yoyote wa Mungu kujitambulisha yeye ni nani. Ndio maana anawaambia mitume, msiondoke Yerusalemu, msubiri, atawajilia Roho kwa dalili za nguvu. Mtakapopokea hiyo, msiende kwanza bila kupokea nguvu. Na hiyo nguvu itakapowajilia, hiyo nguvu itawapa uwezo wa kufanyika mashahidi. Kumbe kinachotupa kufanyika mashahidi, yani kudhihirisha matendo ya Mungu alivyo kwa watu, ni nguvu ya Mungu. Na kama ni hivyo kwamba kinachodhihirisha Mungu ni nguvu ya Mungu, tunaona katika Wakorinto Paulo anasema, napokuwa nahubiri injili kwenu Wakorinto, sihubiri kwa maneno ya akili au ya hekima ya kibinadamu nipate kushawishi akili zenu zipate kuamini kwamba Yesu ni Bwana, bali nahubiri injili kwa dalili za nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu, ili mkiamini muamini katika nguvu, si katika maneno ya hekima ya kibinadamu. Kumbe ili tuweze kufika kwenye kusudi la Mungu, lazima tukubali kuipokea nguvu, na ile nguvu ndio itakayo tufunua na kumfunua Mungu ni nani kwa jamii. Kwa kama tumeandaa kongamano la mlipuko wa udhihirisho wa nguvu za Mungu, basi lazima watu wakaone haya Mungu amekusudia.
Naam.
Wataona nguvu ya ajabu, watu watatoka magerezani, watafunguliwa, watainuliwa, mimi naamini hivyo, kwa sababu toka nimeanza kuombea kongamano hili naona neema isiyo ya kawaida, naona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Kwa watu tu wategemee kwenda kumuona Mungu kupitia hii kongamano.
Amen.
Amen.
Tukumbushe mawasiliano na mahala gani watu wanakupata.
Namba yangu ni 07 56 92 29 58. Mitandao ya kijamii inapatikana Facebook. Unaweza ukasearch pale Apostle Agano John Sanga. Utaona kazi ziko nyingi pale. Matendo makuu Mungu anafanya, watu wanafunguliwa, wanabarikiwa kwa sehemu tu. Sijatuma kazi zote. Natuma tu kwa sehemu ndogo. Kwa ziko kazi pale wataziona na watajifunza kitu, watabarikiwa.
Watajifunza kitu na watabarikiwa.
Utabarikiwa.
Ni ujumbe ambao amemaliza nao, na nikukumbushe ni kuelekea tarehe 17, tarehe 18, tarehe 19 Mei 2024, ambapo kongamano kubwa la nguvu la mlipuko wa nguvu za Mungu katika maisha ya watu linakwenda kufanyika jiji la Mbeya, hapa Mlima wa Moto, katika kanisa la CAG 88 kwa Apostle Agano John Sanga.
7. Mlipuko wa nguvu za Mungu katika maisha ya watu. Ya. Siji.
Na imani unaendelea kubarikiwa sana na utaendelea kufuatilia haya mara kadhaa. Tafadhali ukiingia YouTube, andika Mwandandila TV channel, subscribe, like na kucomment, hakika utabarikiwa. Na tukamilishe kuzungumza na ambaye ni katibu, pasi na shaka kama sijakosea, ni katibu wa kanisa kama sijakosea, lakini pia ni MC, na yeye amejiita pia ni journalist, mwandishi wa habari, na mimi sijapinga kwenye hilo, na yuko hapa MC.
Na ni mtenda kazi pamoja na ya. Amen. Ya.
Karibu, karibu usogee, karibu tuwe karibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Hongera kwa ibada.
Amina. Tunamshukuru Mungu.
Amen. Nimesikia muda fulani ukizungumzia habari ya Big G na karanga. Sasa tusijadili sana hilo, ila nilisikia ukizungumza, lakini nikapata wasiwasi, nikafikiri labda naona kula karanga kama ulivyosema, lakini ninagundua sivyo.
Yes, yes. Hapana, hapana.
Naam, watazamaji wetu wanatamani kufahamu unaitwa nani na wadhifa wako katika kanisa hili kwa ujumla.
Amen. Majina yangu naitwa Elizabeth Mwiseba.
Mimi ni mwenyekiti wa wakina mama kwenye madhabahu hii. Nimesimamia kitengo cha wakina mama. Mungu ameniamini kwenye nafasi hiyo, na nafasi hiyo nimesimama vizuri kwa neema ya Bwana. Kwa siwezi kusema kwa mimi kwamba naweza, ila kwa neema ya Bwana ninaamini niko hapo, Mungu ameniamini kufanya.
Unaupiga mwingi.
Na sana, nina uhakika, sina mashaka na hilo.
Asante. Asante.
Amen.
Nimekalili la Mwaseba sasa.
Mwaseba, yes, yes.
Mwaseba. Nitumie Madam Mwaseba.
Madam Liz, kusema Madam Liz, Liz, yeah.
Madam Rizi. Kuelekea tarehe 17, 18 na 19 Mei 2024 hii, ambako kutafanyika kongamano kubwa kabisa la mlipuko wa nguvu za Mungu katika maisha ya watu jijini Mbeya.
Ndio. Sasa.
Mmejiandaje? Na wewe kama sema ni mwenyekiti wa akina mama, na akina mama pia ni sehemu ya kiroho, ni kweli tutahudumiwa, lakini kimwili unapokuja eneo la kula, wamama wanahusika pamoja na vitu vingine, uimbaji, yani kiujumla kila kitu kilivyopangilika. Utuambie kidogo na mtazamaji wetu hapa anayetazama Mwandandila TV jijini Mbeya hapa na duniani.
Amina. Mimi kwanza ni mwimbaji. Kwa hiyo tumejiandaa, timu ya Praise Team tumejiandaa kwa ajili ya semina hiyo, tumejiandaa vizuri, tuko kambini tunajipika kwa ajili ya maandalizi ya semina. Kwa hiyo yeyote atakayekuja ataanza kuhudumiwa kuanzia kipindi cha maombi, kipindi cha praise, ataabudu, atabubujika. Na tunapoingia kumshusha sasa Bwana katika sifa, atamsifu Mungu na Mungu ataanza kuwahudumia watu katikati ya kipindi cha sifa. Madhabahu hii imepewa neema ya kusifu na kuabudu.
Wow.
Lakini pia kwenye nafasi ya mama ndani ya kanisa, sisi ndio tunaenda kuipokea hii semina. Sisi ndio waandalizi wa hii semina.
No.
Sisi ndio tulioibeba huduma ya baba yetu, kama ambavyo akina Martha na Magdalena walivyokuwa wakitegemeza huduma ya Yesu, hata sisi hatuko nyuma sana kwa baba yetu.
No.
Pamoja wako watu, lakini tuko bega kwa bega katika kila hatua.
Mko mstari wa mbele.
Kwa wageni wetu tunaenda kuwapokea vizuri. Tumejipanga wamama, kwa sababu lazima tuwakarimu. Kipindi cha Elia mwanamke wa Sarepta alimkarimu. Kwa hiyo tunatarajia kufanya vitu vizuri. Hata wageni wetu ambao watakuja kuhudhuria hii semina tutawakarimu, wataona ukarimu wetu. Nisijisifie sana, lakini madhabahu hii hakika mambo yatafanyika mazuri sana.
Kwa ujazo huo ulioweza kueleza, kuna kitu kingine ambacho unahisi ulitamani uwaambie wana Mbeya na nyanda za juu kusini ambacho mimi sijakuuliza?
Yeah. Labda niseme tu kwamba madhabahu hii ya Mlima wa Moto ni madhabahu ambayo yamkini ni kama ni kobe, ni madhabahu inayotembea. Si unajua kobe? Kobe ana mwendo wake wa polepole kama konokono. Siwezi kumhesabia konokono kwa sababu mwendo wa konokono ni slow sana. Sisi ni kama kobe, tunatembea na nyumba yetu popote tupo, tuko wengi sana. Unaona, yani Mbeya wa Mlima wa Moto tuko wengi mno, na injili yetu inaenda chini kwa chini mpaka wewe umeingia hapa, mtumishi wa Bwana. Naamini inawezekana ni mmoja kati ya wale kobe ambao wanajificha alafu wanatembea na nyumba wakakufikia. Kwa hiyo nataka niseme Mlima wa Moto ni madhabahu halisi ya Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama majira haya, sogea uone mkono wa Bwana. Hata mimi unavyoniona hivi Mwandandila, sikuwa hivi, sikuwa hivi. Yaani hapa ni matengenezo, alafu leo sijawa vizuri zaidi.
Mungu amekufanyia repair.
Mungu amerekebisha, ameblashi, msasa kapiga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ninamwamini Mungu aliyetusaidia sisi wengine tuliokuwa wakina Sauli, leo tunaitwa wakina Paulo. Tunaihubiri injili ya Mungu na tunaonekana ni watu tunaofaa machoni pa watu wengine. Familia zetu zinatukubali. Kwa hii madhabahu ina nguvu ya kuuisha vilivyokufa, vilivyokuwa dhaifu kuwa na nguvu. Kwa hiyo madhabahu hii ni madhabahu ya moto.
Amen.
Ule moto umeondoa makando kando tuliyokuwa nayo. Yaani cha kwanza, nje na uponyaji. Kwanza neema ya kubadilishwa. Tunabadilishwa kwanza, tabia zetu zinaondoka, ndio tunaanza kupata uponyaji. Uponyaji ni kitu cha ziada, lakini tumepata neema. Yaani mimi tu, yani mimi ni muujiza hivi unavyoniona.
Amen.
Mimi ni muujiza. Mimi ni muujiza.
Yeah.
Yaani hata kama kuna watu wananitazama muda huu, yani mimi ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza, familia yangu ni muujiza. Kwa hiyo yeyote anayetazamia majira haya kuanzia tarehe 17, hapa moto unaenda kuwaka. Matendo ya ajabu yanaenda kuonekana katika jiji la Mbeya. Yeyote atakayesikia masikio yatawasha, kwa sababu Mungu hajawahi kutuacha mahali hapa.
Ibada zetu zina uvuvio wa Roho Mtakatifu, tuna uhakika naye na tukimwita anashuka. Kwa hiyo tuna uhakika na Mungu wetu, hatuna mashaka. Ambaye atakanyaga mahali hapa hatarudi kama alivyotoka.
Shukrani. Ameeleza hayo kwa urefu Madam Riz Mwaseba, mwenyekiti wa idara ya wamama katika kanisa hili la CAG, ni kiongozi pia wa Praise and Worship. Karibu mtumishi wa Mungu ujongee hapa na pengine Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watazamaji wetu wanatamani kuweza kufahamu jina lako, wadhifa wako pia, na utuambie jambo kuelekea tarehe 17, 18 na 19, siku tatu hizo za baraka kabisa jijini Mbeya.
Amen. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo niliyopewa ili nisimame niweze kujitambulisha kwamba mimi ni nani na wadhifa wangu ni upi. Kwa majina ninaitwa Ibrahim Youngson Soa. Ni mwinjilisti ambaye natumika pamoja na Mtume Prophet Agano John Sanga kupitia neema ya Mungu iliyo juu yake. Ni kwamba kulingana na kongamano ambalo limeendelea kutangazwa la kuanzia tarehe 17 ya mwezi wa 5, ni kwamba ni kongamano ambalo katika jiji la Mbeya Mungu anaenda kuachilia neema. Anaenda kuachilia neema ambayo katika hii neema itakuwa ni sehemu ya watu wa jiji la Mbeya kumjua Mungu. Kuna mahali umeuliza kwa habari ya madhehebu ya Assemblies of God kuto kuamini manabii. Ni kwamba pasipo kufundishwa maana ya nabii ndani ya hizi huduma tano, ni kweli mtu anaweza akasimama kuendelea kujaji, kutafuta, lakini akishafundishwa ataelewa maana ya nabii, maana ya mtume. Na katika hili kongamano, kwa kuwa ni kongamano ambalo limekuja kwa ajili ya kufungua Mbeya zaidi sana, watu wajue injili ya kweli, kwamba injili ya kweli ni katika huduma tano ambazo ndizo ambazo na maana kwenye ulimwengu wa roho na katika mwili zinazotenda kazi. Kwa watu wategemee kupokea mafundisho yaliyo sahihi ambayo yatakuwa ni sehemu ya kuwatoa sehemu kwenye vifungo, kwenye shida, ili waweze sasa kutembea na hii neema katika maisha yao.
Amen.
Yes.
Ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Asante sana.
Hallelujah.
Na mtazamaji, kwa kuhitimisha ni kushukuru sana kufuatilia mazungumzo yetu haya na interview yetu hii jioni ya leo Mei 12 mwaka 2024 kutoka katika kanisa la CAG Mlima wa Moto 88 Green City.
Yes.
Hivyo basi wewe ambaye unatufuatilia moja kwa moja kutokea nje ya nchi ya Tanzania, basi nikwambie linakwenda kuwa kongamano kubwa sana. Tuko kwa Apostle I think Agano John Sanga. So hapa about come from country of Tanzania, kama ambavyo unaweza kuiona hiyo bendera inakudhihirishia kwamba hapa tuko nchi ya kizalendo kabisa, Republic of Tanzania. Jina langu naitwa Hweni Mwandandila Mwali Diplomasia, kijana wa kale, ni Apostle Hweni. Tafadhali endelea kuitazama Mwandandila TV. Hakika Mwandandila TV, the hope ever changing world. Barikiwa na endelea kuenjoy.